Walai na mchanga na hapa. Mimi kazi yake Mungu tena sikupi kazi yangu. Mimi kazi tunafanya pamoja, wewe unanyima mweki.
Hizo tamaa. Hizo tamaa ndugu yangu, tamaa zitakuua.
Sawa. Sawa.
Ya, wewe nini? Kitu kidogo umweke na kunyima yako.
Sasa tugawane.
Ya, upati kitu hapa.
Sawa.
Sawa mwanao. Unajua mnasomesha kwa shilingi ngapi?
Ai sawa, tu usome kwa shilingi ngapi kwa sababu mimi kazi yangu tunafanya.
Upati kitu, homework sikupi.
Mimi nasemaje kama wewe unanyima homework tuna urugu unakufa. Hatuwezi kuwa na urafiki na kwani unaamua hivyo kuninyima?
Hata bora ufe, bora ufe. Nenda bwana, utapata kitu.
Kwa hiyo natembea sawa eh?
Wewe nenda.
Bali
Sikiliza ndugu yangu, vitu vingine acha tamaa.
sasa ufungue tugawane kama unapo karibu.
Yaani ndugu yangu, yaani hapo upati kitu.
Nakwambia wallahi, na kama unaninyima mimi homework, urafiki unakufa.
Acha ufe.
Wewe siku mimi kazi tunafanya pamoja, alafu wewe ukipata homework unakapikia. Mimi mwanao shinganiambia ningejuaje?
Sasa wewe mwanao mwanangu mimi.
Sawa, mwanako
Hapa
Oh, nyi vipi kwani?
wewe sawa.
Nyi
Mr. Kipini, bora umekuja ndugu yangu. Kwanza nikusalimie.
fresh kama kaa.
Ah.
Bwana mimi katia maushi huyu.
Inakuwaje? Mbona kelele hapa nasikia?
Sikiliza nikwambie bwana Kipini. Mimi bwana nimetoka safari zangu huko nikutana na mwanae njiani. Yuko wapi baba? Yuko nyumbani. Sasa kwa yuko nyumbani vipi? Nimempelekea homework. Nilikuja hapa nimwambia tugawane homework hataki.
Ah.
Umeona?
Mwa kulinyima dini kubwa namna hiyo.
Sasa ngoja siku hiyo hapo hapo Kipini. Yule mwanangu mimi kagea umweke kaletea babake. Huyu anashoboka nini? Aleta shobo kwa mtoto wangu.
Wewe kwani umesoma hadi darasa ngapi?
Masuala ya kusoma kwenye mali tusiingiliane. Kusoma na mali wapi na wapi?
Mjibu swali langu. Mjibu kwanza, umesoma darasa ngapi?
Sasa wewe unajua homework ina dili ukubwa gani? Unajua ukubwa gani homework aliopewa?
Wewe umesoma hadi darasa ngapi?
Si usoyo huo.
Hebu shike hapa, nishike hapa kwanza. Nishike hapa.
Na ushaanza habari zako bwana, shikia hapa, shikia hapa.
Huyu nsoyo.
Hiyo mweki kwa wapi? Leta hiyo mweki. Hiyo leta hiyo mweki. Ndio iko huko.
Usitaki kunizuru.
Wewe naye si umpe kama uliko hapo kwenye begi mpe bwana.
Tulia, tulia. Wewe mwana tamaa. Acha nitoe kwa hiari yangu, sio tulia tulia wewe.
Haya si umpe sasa.
Inakuhusu. Wewe vipi?
Umpe ona atugawie tugawane.
Toe bwana ndugu zangu. Kwanza unajua ikoje?
Mimi na safari yangu nataka niondoke na nichelewesha bwana.
Kutu mnakalia.
Wale twende leteni mimi. Mapumbavu kweli. Yaani ndio wote mnakuja
Bora wana utoe wewe mwaki nitapata.
Oya huyu hapati huyu.
mnagombania mweki. Mmeona?
Bora mimi nitapata kidogo.
Nyo pumbavu kweli. Kuna nini? Hamna kitu. Tunaweka chini. Umeona? Humu ndo kuna homework yenyewe, umeona ile daftari. Subirini. Yaani hamna akili. Mimi jitu mzima lakini akili boga.
Mimi naambia huyu akili hana.
Wewe si mkang'ang'ania unajua dili.
Akili hana wapi? Yaani homework maana yake kazi ya nyumbani.
Mikaratasi kumbe mikaratasi tungeuana bure mikaratasi.
Tulia, tulia kwanza. Homework maana yake kazi ya nyumbani.
Umesikia?
Subiri, umeona? Subiri, subiri kwanza sikilizeni mimi mbona nataka kuongea.
Homework kazi.
Umeona? Hii ndio homework, umeona? Umeona? Yaani hii hapa ndio homework. Umeona hii hapa? Umeona ninasoma hii. Umeona?
Na mimi nikijua kama kuna mikaratasi yaka singekuja kote huku nifuate mikaratasi.
Yaani maana ya homework ya nini kazi ya nyumbani?
Inawezekana mweki huyu kapewa kafisa.
Ngoja ndugu yangu muelekeze ili mimi nimekuja nimemwambia homework kazi ya nyumbani, ananipe homework, nipe
Umeona?
Yaani sikiliza, mtoto kapewa kazi ya nyumbani aje kuandika.
homework.
Yaani hii ni mambo ya kuandika. Kapewa shuleni, ina maana kule shuleni kasoma kasoma akaja kupewa zoezi nyumbani aje kufanya. Subiri sasa niwasomeheni.
Kwa hiyo sasa sikiza niulize swali.
Sawa sawa.
Kwa nini mweki sio sababu?
Sababu wapi? Yani ni mambo ya kuandika tu. Subiri mimi nataka, mimi na haraka bwana, nataka niondoke bwana, unanichelewesha na unaongea kama kinega.
Kwa hiyo ngoja nikuulize kwa
Umeona? Ngoja niwasomeheni sasa.
na mwana wewe anafuta bangi, mweki, nikajua wewe mshiko mkubwa.
Subiri sasa. Ehe. Embe dodo kwa Kiingereza inaitwaje?
Na ndugu yangu Kipini nimejitahidi kumuelewesha huyu bwana. Bwana homework kazi ya nyumbani.
Na mimi ungenielewesha mimi si ningenyamaza.
Kwa yeah, tatizo tamaa. Haya mwambie sasa, mwambie mfundishe uelewe, siku nyingine ache tamaa zake.
Kwa hiyo nyinyi mlizania kuna nini yani kwenye homework?
Ukang'ania na kwa begi kaona dili.
Mhm. Hapo kuna kitu kingine hapo.
Kitu gani?
Pagumu hapo. Hatari.
Yaani hapa ameandika hani. Kwa Kiingereza ni taji.
Hilo sio swali.
Sio swali ndio ameandika hapa. Yaani nyinyi mjasoma, nyinyi hana akili ndio maana.
Sawa, hatujasoma lakini swali la hani hamna. Swali gani hilo?
Bwana sikilizeni na mimi kitu hapa shavurugikiwa nani mnaona kama mnachanganya. Mimi najua homework, nilijua bonge la dili hapa nauza.
Ah, basi subiri nimalizieni hapa. Wameandika tatu bila. Mbona mbili jumlisha nyoka. Umeona, sikilizeni. Yaani mimi nimekaa hapa yaani mnanipotezea muda wangu, nishaelewesha. Nyinyi mkiamua kuendelea kugombana nitajua mwenyewe. Mimi na masala yangu kule sijamaliza ajabu ya watu kule na haraka.
Mwekee vikaratasi vyake, tia mtilie kwenye vikaratasi vyake huyo mtoto.
Mtaweka wenyewe, mimi nishachoka kwa nani wenyewe mshanipotezea bwana.
Huyu kwa sasa siku mimi alikuwa kwa karibu si mwanao. Kwa hiyo kama hali yangu anatoka. Nitilie vikaratasi vyake.
Madaftari ya mtoto hayo.
Au utampa mwenyewe vidaftari vyake.
Madaftari.
Mwanao sitoka ashua.
Acha tamaa. Mtu mzima.
Mwanao tukasumia hapa nimechoka kabisa bwana we, mimi hata Kama ugali mwambie shemeji apike tule.
Hebu nenda toka toka. Toka nenda.
Ah, mimi nimechoka bwana.
Oh, toka bwana wewe.
Mimi nifikiri kuna zawadi kubwa leo unang'ang'ania unajua nini? Kumbe mweki mikaratasi.
Wewe mchawi umetoka huko na uzee wako unataka umweke.
Nenda huko.
Njoo chukue basi.
Achukue nani mikaratasi?
Njoo chukue mweki ukale.
Mikaratasi achukue nani uchoyo?
Wewe bwege nini?
Wewe tumekosa wote.
Acha tamaa. Mweki kazi ya nyumbani.